Naitwa Kagikuyu Godha tena. Nataka niongee historia huu president ako Kisumu. Naona amechocha watu sana huko Kisumu akiwaambia ati watu wenye walikidnapiwa waende waseme. Wazazi wao waende waseme penye yako. Kwani anataka kumi nini ajui? Anatuambia aje ajui? Unatuchocha aje we prezo? Fake promises manze. Ndio umezipeleka Kisumu. Na hata watu wa Kisumu ni kumedi tu wamemedi wa kusikize kenye unabonga. Hiyo kitu hatunakuo. Wewe msee wachana kutuchocha. Hapa Kitengela kulikidnapiwa wase watatu. Na unataka kuniambia story ka hiyo uijui. Familia yao wase watatu wanalia. Na hao wase hata kwa maandamano hawakuo. Kitu wenye walikuwa nao ni followers kwa IG. Na ukafanya waende wakidnapiwe. Hatuna kukaa ni wewe, but nataka nikuulize, kani Shalini wako angekuwa amekidnapiwa? Au ungekuwa unanakuo? Umefanya watu, au ungekuwa unanako kani Shalini wako amekidnapiwa? Eh? Au ungekuwa unanako kani Shalini wako? Hiyo Subaru, imagine tu ikuje kidnap mtoto wako, Shalini. Huyo Shalini huyo mwenyewe tu. Huyo Shalini mwenyewe ujipatia kimbele mbele pale. Akuje tu akidnapiwe. Kesho mpate Livayala. Utakuwa una feel aje? Hivyo ndio hata sisi tuna feel huku. Venye utakuwa ukifeel. Au ni majenzi wenzetu venye walikidnapiwe. Waachiliwe kwenye wako. Na wasipatikane kama wamekufa, kama wamegenya. Hiyo mambo ya kuwapata Livayala hatutaki, ama kuwapata Kware. Hiyo tabia imezidi sana hii Kenya saa hii. Au Masubaru guys, hatutaki kuwasikia. Hatutaki kusikia story ya Masubaru guys pahali. Masubaru guys hata hao ni high time tu. Hata hao nao watolewe kwanza. Wakuwa wanakuja wakiwa na uniform. Musaki kamkunishika. Akuja niambie ye ni polisi. Unakujaje kunishika bila uniform? Wewe umeandikwa hata kana gava, kuja ukiwa na uniform. Uniambie we ni gawa, ni msee wa gava. Kuja na ile license ya kunishow. Wewe unakuja kunikidnap nikiwa uchi kwangu makejani. Sina nguo. Unaniweka nikiwa tu na towel, unaniweka kwa Subaru Siaka. Unanipeleka Siaka juu sina kitu ya kubonga.
Jamaa oya, weka hiyo
Bro, mimi ndakwambia Ruto, wazazi wanalia huku chini.
hivi tukae.
The fake promise nani, una promise watu fake promises. Mimi nataka uende ukiendanga.
Hakuna mtu.
Wachana na hiyo mambo ya fake promises pale Kisumu.
Ndio hiyo,
Kisumu hata kama walikukaribisha na nini, na hizo nini, hiyo sherehe, walikupigia sherehe inafai. Lakini mimi nataka kukuambia ni kumedi tu wana medi na wewe.
ndio hiyo.
Utazega ukizeganga, ni kumedi wamemedi.
Azege. Eh.
Alafu hii riba ya Rao nataka nibonge. Rao, manze naona uko na nini?
Eh.
Kompe ingine kali pale. Ule msee ako Salasa na uko 70 something.
Eh.
Mimi naona ukiwa ngori ingine mbaya. Ule ni kijana na deko inataka kijana.
Deko.
Deko inataka kijana, hatutaki mzae sahi.
Eh.
Tunataka majenzi.
Eh.
Tunataka majenzi pale.
Mr. Speaker, swali.
Deko.
Tunataka majenzi.
Deko ndio
Sisi hatutaki vitu zingine pale.
Memba, niko na swali kwako.
swali.
Sawa.
Unaongea kuhusu nini?
Anauliza deko.
Mimi nasema venye anaenda nini?
Anaenda nini nataka Gen Z?
Si anaenda EU.
Nini nataka Gen Z? Nataka Gen Z.
Mimi kusema nimesema pale hivyo kutakikani mzae. Mzae arudi huko endelee na politiki yake.
Inataka Gen Z.
Hiyo ndio deko sasa.
Pale hivyo mimi nasema hiyo design. Mzae gava pale hivyo hata waache kukuchocha. Pale hivyo kuna nini rani nyingine kali. Jua pale hivyo kuna Islamic, pale hivyo sisi si wengi wa Kristo.
Ndio hiyo.
Hata tukiendelea kubanja hiyo design. Pale hivyo sisi si wengi wa Kristo. Pale Waislamu ndio mob. Na ujue wote watakupeleka Siaka. Watakupeleka Siaka.
Kenya nafikia watu.
Watakupeleka Siaka. Tulia mzae, mimi ndakwambia tu kuja huku ground uendelee na nini zako.
Na mukuchu ametoa. Hakuna mukuchu.
Wachana story ya miuba mob pale.
Ndio
Nani akuje
Na
hiyo.
ground?
ndakwambia wachana na huyu msee wa fake promises pale, atakufake na utaendelea kuwa fake promises pale.
Bwana Ruto atoangi mukuchu, waambie.